Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu guys. Nafikiri hii ni njia ya Brand Girls. Naona second. Hizi ndio yule muuzaji wa uniform hapa Mkongani ward nzima, na tuko naye hapa na yuko na duka mbili, Rasul Uniform na Raha Zangu Shopping Center. Tuko hapo mbele na tunaelekea hapo. Cameraman, twende. Hii ni main road ya kwenda Piribe na Kwale. Sawa, ndo tunaelekea hii hapo Brand Girls, tunaelekea kwa Raha Zangu Shopping Center, iko pale juu. Hii ni barabara ya Mwamtobo, barabara ya Mwamtobo inaelekea hivyo. Unaona kama unaelekea Kwale mkono wa kushoto ndio barabara ya Mwamtobo hiyo. Sawa, alafu nafikiri hapa kuna mafundi pia wanajenga, eh? Hebu nataka kimoja kwa kabisa pale, moja tu muoji kidogo, alafu ndio tuendelee. Cameraman, tafadhali. Hey, mafundi habari zenu? Okay, samahani sana, naweza kuhoji kidogo? Nafikiri hapa kuna mjengo endelea, eh? Mjengo wa county, si ndio? Ah, Maroro, vipi? Mambo fresh eh? Sawa. Sasa okay, kwa majina basi chukua mic kidogo kwanza. Umeongea vitu vizuri kabisa.
Kidogo fundi jitambulishe, hebu mwambie. Cameraman.
Ah, vipi vipi bro, vipi? Sijitambulishe kwanza mwanangu ndo. Kama ni kuhoji watu ndo hoji watu.
Sawa, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Rasuli Uniform. Ya kutoka Burani.
Ndio.
Hii Mkongani Ward.
Yeah.
Ya, Mkongani Ward. Na nimeona kuna mafundi hapa wanafanya kazi nzuri sana.
Sawa.
Vipi fundi?
Safi safi.
Na wewe kwa nani?
Mimi naitwa Salim Mohamed Mwatasa.
Salim Mohamed Mwatasa.
Mwatasa. Yes.
Oh, kwa hivyo hii kama nani hapa?
Mimi kama General Foreman.
General Foreman.
Yes.
Ndio vizuri kabisa. Sasa huu mradi ni kama mradi gani? Kwa sababu sijaelewa pia mimi na wananchi pia ni waelewe ni mradi gani ambao unaendelea.
Okay. Hii hapa ni bodaboda shed. Tuseme ni jumba ambacho kimedhaminiwa na county ambapo vijana wa pikipiki watakuwa wanaegesha pikipiki zao hapa na kujitafutia riski. Ni kama kivuli chao cha kuweka bodaboda zao hapa. Yeah.
Pikipiki zao, yani ni banda ambalo mtaweka pikipiki zao.
Yes.
Ndio vizuri kabisa. Kaunti imefanya vitu vizuri kabisa na tunawaombea kila la heri, waendelee na msimamo huu.
Inshallah, inshallah.
Sawa, hakuna shida.
Nataka kazi amwone fundi huyu, fundi mzuri.
Kwa hivyo kazi
Huwa anapewa fundi. Huyu ndio fundi mkuu Matata.
Hebu ongea na mic kidogo.
Yule mwenye ataka kazi labda yataji fundi kama foreman, fundi huko hapa hapo tulimsajili wenyewe kama Mumbai, na hapa ndio Mumbai. Ukisikia Mumbai, Mumbai ndio hapa. Hakuna shedi nyingine yote itajengwa vizuri kama hii. Hii ndio shedi yenye itakuwa tofauti sana na zile zingine zote hapa Mkongani wote.
Hata zile nimetembea Mkongani huko, nimekuwa Kinango na zile zimejengwa huko huko.
Na tunashukuru pia viongozi wetu kidogo wanatujali sisi kama bodaboda, wanajali maslahi yetu kwa sababu ni miaka mingi sana hapa hatujapata kama hii mradi kama huu. Kwa hiyo ni hongera kwanza kwa Mama Fatuma Achani ambaye ni gavana wetu, pili kwa Mheshimiwa Bwana Yusufu Songeza ambaye ndio ni area MCA wa hapa Mkongani. Kazi safi na tunasema ni two term.
Two term. Okay, sawa kabisa. Tuna sasa hii tumeona mjengo huu. Cameraman, naomba tuonyeshe mjengo wakazi wa Mkongani Ward ili waone Mkongani Ward inaendelea na maendeleo yake.
Ni kweli kabisa, hapa kuna fundi Jamalo, hii kazi inaendelea vizuri. Tunashukuru kwa viongozi wetu kusimama nasi kutusaidia. Tunaombea wazidi kuwa na mwendo huo huo tu
wa kutusaidia inshallah. Ni sawa kabisa, ni sawa kabisa. Sasa cameraman, hawa wakazi wa Mkongani Ward nafikiri wameona programu yake ambayo inaendelea. Tusapotini Yusuf Songeza. Yusuf Songeza anafanya maneno. Kuna maji pia, ameleta maji mengi sana mpaka Kiribe kule. So tunamsapoti kijana wetu, mchapakazi. Kwa hivyo pia gavana wetu pia tumsapotini kwa hii kazi ambayo anafanya. Asanteni sana, na tunaelekea pale kwa Raha Zangu Shopping Center. Tunaelekea cameraman.
Sasa tunaelekea pale kwa Raha Zangu Shopping Center, ndo barabara ndio hiyo, tunaelekea pale sasa. Naona kuna mijengo mijengo sasa hii hapa kwa jengwa sana, na ndio heri kabisa kwa wakazi wa Mkongani, Hata Mombasa kule, msinunue uniform huko bwana, njooni huko pia tu support kwa uniform kwa Raha Zangu Shopping Center, na kuna duka mbili kwa Rasuli Uniform na kwa Raha Zangu Shopping Center. So karibuni sana mwingie Mkongani Ward ya mzee Yusuf Sengeza, ndio kansela wetu huku. So karibuni sana na tusampotini kabisa, 2027 tunataka tena kura huyu, tuongeze term 2 tena, tano tena, tumpatie Yusuf Sengeza kura na aendelee na miradi yake, kwa sababu hajamaliza miradi yake. Sasa aendeleze ile miradi yake ambayo ameiacha. Elekea kwa duka. Sasa nafikiri tumefika hapa kwa Raha Zangu Shopping Center. Yeah. Cameraman, tuonyeshe lebo ya kwa Raha Zangu Shopping Center pale. Tuone ile ili makastoma wetu waone kwa Raha Zangu Shopping Center imeanzia wapi na inatekelezea wapi. Okay, pia nafikiri hapa kuna wale watu ambao wanafunga sana wako hapa pia. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum kaka. Poa sana. Uzima. Salama mwanangu. Kazi na mbali. Sawa. Sasa nafikiri tuko na kaka Raha Zangu mwenyewe ndio yuko hapa sasa. Karibuni sana kwa Raha Zangu Shopping Center. Lebo ndio hiyo hapo juu, Mwanambuzi Tower. Karibuni sana kwa Mwanambuzi Tower. Kwa Raha Zangu Shopping Center ndio hiyo hapa. Cameraman, tunaingia ndani tuwaonyeshe customer wetu vitu uniforms ziko. Mambo ya madrasa na wale Wakristo ambao wanapenda kuvaa wakati wa nini ile wa Christmas pia zinapatikana uniform Mkongani Ward nzima, hata yule wa kule Mombasa pia atapata uniform zake hapa kwa Raha Zangu Shopping Center. Kwa hivyo so karibuni sana kwa Raha Zangu Shopping Center na mkaribie kwa hili duka. Mama, asalamu alaikum. Naweza kuhoji? Cameraman, ingia kidogo ndani ili tuonyeshe hizi uniform mashabiki zetu. Uniform ndio hizo. Yeah. Material ndio hizo hapo. Zote ziko hapa, material uniform zote za Mkongani Ward. So karibuni sana watu wa Mkongani Ward. Nafikiri pia kuna fundi wetu hapa mmoja na nafikiri umemuona kwa Raha Zangu mwenyewe Shopping Center umemuona. So na tuko na kijana wake, lazima tumhoji kidogo kijana wake. Je, wajua bei ama ni mchezo tu? Karibu sana. Asalamu alaykum kaka.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za hapa?
Nzuri, sijui wewe.
Salama. Na kazi inaendeleaje ndugu?
Kazi endelea vizuri. Sema ni changamoto za hapa na pale, lakini pia endelea vyema. Heri.
Hiyo ni lazima, changamoto haikosi binadamu. Changamoto ndo matatizo ya utajiri mbeleni. So kwa hivyo hapa wasema uniform zote za Mkongani Ward zapatikana.
Ah, shule zote kwa jumla, junior secondary, primary schools, nini, high schools, kila kitu.
Junior secondary pia iko. Kwa hivyo shule yote kabisa Mkongani Ward ndio yapatikana kwa Raha Zangu Shopping Center.
Yeah.
Sawa kabisa. Sasa unawaambia nini makastoma zako pale nje ili wakiona hii post wajue kuwa kuna vitu vizuri vizuri ambavyo sasa vinaendelea?
Mwanzo kabisa kwa Raha Zangu Shopping Center ina vyombo, ina bela za vitambara aina aina, kuna design, huwa tuenda na quality. Mwanzo ile quality ya Raha Zangu Shopping Center ni quality number one. Bela zote za vitambara ni quality number one first. Pili, sisi kwa bei yetu tuko kwa bei nafuu vizuri sana. Sema kuna kule kuongea nini changamoto, japo changamoto ziko za
Na nafikiri hapa nimeona, hebu cameraman, hapa nimeona skirt. Hii skirt ni ya junior secondary ya wapi?
Burani Girls.
Hii ni Burani Girls.
Junior secondary.
Junior secondary, seniors.
Yeah.
Okay. Alafu pia hapa nafikiri kuna madam, hebu ni tusaidie na hiyo hapo. Hiyo ni Burani Primary.
Yeah, Burani Primary.
Nafikiri guys umeziona hizi skati.
Skati hizi ni kubwa, skati ambazo ziko na mapana mazuri kabisa. So karibuni sana kwa Raha Zangu Shopping Center. Hizi skati ni nzuri na zafaa kabisa, kwa sababu iko na mapana mazuri. Ukitembea, mwanafunzi akivaa yuatembea vizuri bila shaka yoyote. Karibuni sana wakazi wa Mkongani Ward. Alafu msisahau kucomment na kushare na kulike. Ni lazima mcomment kitu kwa sababu sisi ni binadamu na tuko na mapungufu yetu. Samahani sana endapo kama nimekosea, basi naomba mnisamehe, ila tunakusupport sana. Kwa Raha Zangu Shopping Center yuko na kampuni mbili, so kuna Rasuli Uniform na Kwa Raha Zangu Shopping Center. So karibuni sana mkuze hizi kampuni mbili. Karibuni sana ndugu zangu, watu wa Mkongani Ward, karibuni sana.